Nilikuja nikachukuliwa nyumbani saa 2 usiku hapa na majeshi wa Navy, wakanichukua wakisema kwamba mimi nawachukulia vitu vyao, wakati nikiwa mimi sijui kitu chochote. Wakaenda wakanitorture, wakaniumiza sana. Bahati mzuri kukatokezea mapolisi, ndio wakanihandover kwa polisi, wa Inuka police station, ndio ikawa salama kwangu. Walinipiga wakanichoma choma mpaka maalama ndio hayo. Mpaka taka kunivunja, waniambia wewe ndio mwisho wako, utapata kizazi tena. Wakanikatakata huku kwa uume huku.
Hizi ni
Hizi nkamba hizi kwa nifunga nyuma huku.
Naitwa Alex Okello Momanyi, mkazi wa Mtongwe. Nilikuja nikachukuliwa nyumbani saa 1 kama na nusu hivi, ilikuwa nikila na wanajeshi wa Navy, ikawa wananiambia ati niseme mahali vitu zao ziko. Wakanifunga kamba kwa macho, kwa mdomo na kwa mikono nyuma ya mgongo. Wakanipeleka sehemu wenye siwezi itambua. Wakanipiga sana mpaka wakanitoa jino, wakanichoma huku, walikuwa wanalazimisha nikubali kwamba mimi ni mwizi. Ndio baadaye wakatuchukua tena wakatupeleka mtaani. Nyuma ya mgongo kuna mahali walinichanja na kisu, wakinilazimisha niseme kwamba mimi ni mwizi. Ndio hivi.
Hii ni kisu. Hmm? Sawa. Walichukuliwa kwamba wamechukua mali ya Navy. Kwa hivyo katika hali hiyo waliwatorture na kuwaumiza vile ulivyoona, na kwetu ni kucondemn acts kama hizi, kwa sababu hii ni nchi ambayo iko na sheria. Ikiwa unashuku mtu amechukua mali yako, kuna njia za kufuata za kisheria, na Navy officers are not above the law, kwamba wao lazima ni KDF, they are members of the disciplined forces. We want to see action taken against the individual officers ambao wamefanya kitendo hichi. Tunataka wafutwe kazi na tunataka pia haki ipatikane kwa hao ambao wameumizwa. Na hili si tukio la kwanza kutendeka katika sehemu hii ya Mtongwe. We know kuna kesi zingine watu wameuliwa, tunajua kuna kesi zingine watu wameumizwa kama vile hao walivyoumizwa, na this is an injustice to all Kenyans.
Unapokuwa umefanya arrest ya mtu na una uhakika kwamba yeye ni suspect katika masuala yoyote, una haki ya kuhakikisha kwamba umemfikisha katika kituo cha polisi ama umepiga simu polisi waje wawachukue. Na pia vile vile katika upande wa idara ya askari, yani KDF, tuko na military police ambaye kazi yao ni kuangalia masuala kama hale na nidhamu ya askari. Kwa hivyo ni njia ya kutamausha na kuudhi na kukera kuona kwamba vijana wetu wanaweza kupita katika hali iliyo ngumu. Katika mtaa huu wa Zemaria ni kwamba watu wanaishi na uoga. Tunapokuja sasa hivi hapa, wengine wanaogopa hata kutoa statement kwa sababu wanaona kwamba huenda baadaye askari wakaja kuwavamia na kuwapiga. Kati ya vijana hawa, kijana mmoja si mara ya kwanza yeye kupigwa. Imekuwa katika mitandao ya kwamba kijana huyu ni mara ya pili sasa hivi anaweza kupigwa. Hatima yake ni gani? Leo hii amevunjwa meno, juzi alikatwa pua. Je, kijana huyu tunamjengea nini katika maisha yake?